Shabani Mpira Pesa, heshima yako kwanza.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama, na wewe naona huko mzigoni mzee wa kazi.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, nashukuru Mungu. Tumepanda boti asubuhi saa 3:30, lakini mpaka sasa hivi tumefika salama. Tunasubiri muda tu ili tuweze kuangalia mechi yetu ya saa 2:15 fainali ya kombe la Muungano.
Bana, hii dabi watu hawakuitarajia kama ingeweza kutokea, lakini ndio hivyo ambavyo tunaizungumza tayari imeshatokea. Unadhani itakuwa ni dabi ya namna gani?
Sisi kama Simba tulitarajia kwa sababu tulijua hakuna mtu ambaye atatuzuia kufika fainali, lakini tulikuwa hatujui tutakayefika naye ni nani. Kwa hiyo tulishajiandaa mapema, tukajua mechi hii lazima fainali tutakuja kucheza, na kweli Mwenyezi Mungu kajalia wale ambao wana makelele mengi kuliko hata soka na ndio wameingia kwenye mfumo wetu, basi tukutane saa 2:15 inshallah.
Wao ndio wanasema kwamba waliwadanganya, walisema wao fainali ni Yanga na Mlandege, nyewe mkaingia kichwa kichwa kwamba hatukimbii, kwa hiyo mmeingia kwenye mtego wao.
Wamesaidia Mlandege ili atutoe sisi wapate urahisi, lakini sisi tulikuja huku kupambana na tukasema tutacheza fainali. Na Mlandege katika kambi yao wao ndio waliwapa mipango ili watutoe wao wapate urahisi na wapate maneno ya kusema kwamba wametuondoa. Lakini sisi tulitarajia hakuna mtu akutuzuia kufika fainali. Na kweli malengo tuliojipangia tumefika vizuri na tumekutana na wao fainali. Msema kweli dakika 90 tumeona maamuzi ya waamuzi wa Kizanzibari wengi yanakuwa hayako vizuri. Tumepeleka malalamiko yetu. Dr. Mwinyi ni mtu mmoja wa mtu sana, Dr. Hussein Mwinyi kaliona hilo, nadhani katafuta mwamuzi kutoka Kenya. Tuseme tu leo Wazanzibari na wa Afrika na Watanzania wote wataona burudani iliyotukuka, na mwisho wa siku Simba wanachukua ubingwa, tunarudi nao Dar es Salaam, tunajipanga mechi ya tarehe 3.
Bana, mikwala yenu kuhusiana na uamuzi ni kama inafanyiwa kazi sana. Tumeona Ahmed Ally amesema kwamba kama mwamuzi atakataa goli basi atapima ama ataona ujinga wao, na tumeshuhudia mwamuzi kutoka Kenya. Pengine haya ni majibu tosha kwenye kile ambacho huwa mnakizungumza.
Hapana, sio mikwala. Unajua Simba tunahitaji fair play itawale. Tunaamini maandalizi ya timu, tunaamini benchi la ufundi bora, tunaamini timu yako kama umeandaa kwenye mazingira mazuri, timu unaweza kupata matokeo. Ukipoteza mechi unaridhia wakati umepoteza katika uwanja dakika 90, ila sio kwa maamuzi ya maamuzi. Tuna historia ya huu uwanja na ndio maana tumesema mechi yetu ya ligi iliyopita wao ndio walituleta wakasema Guantanamo. Mwisho wa siku mwamuzi na ndio kaenda kaiua mechi kwa dakika kwa maamuzi yake. Kwa hiyo ndio maana tukaweka angalizo kwamba tunahitaji waamuzi waliokuwa fair play. Fair play ikichezeshwa Simba tutafungwa, lakini kila mwana Simba au kila Mtanzania atajua Simba kacheza mpira uliokuwa bora. Ndio maana tukahitaji waamuzi waliokuwa bora na mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17. Leo Msomali katolewa, angekuja kuharibu shughuli wakati president wa nchi yuko pale jukwani, kwa sababu wanajua kombe hili ni la muungano, muungano wake wa Tanzania bara na wa Zanzibar. Leo refari atakapoharibu mchezo, kuna kitu kitaenda kuharibika kwenye muungano. Katuletea mwamuzi aliyokuwa bora. Tuseme baada ya salati isha, inshallah tukutane hapo Amaan Complex.
Bana, Shabani, miongoni mwa mchezaji ambao anaijua sana Simba ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini taarifa zimetoka kwamba hatakuwa sehemu ya mchezo. Kuna namna ambavyo mtakuwa mnafaidika kutokana na kukosekana kwake
Mimi kwanza kwa mbali fulani nimesikitika kwa sababu uwepo wa Mohamed Hussein Zimbwe, Simba wanakuwa na changamoto nzuri sana wachezaji wao kwenda kupenyeza nafasi au kupata nafasi ya kulifikia lango. Lakini kukosekana kwa Zimbwe kuna maneno atasemwa kama watapoteza game. Mimi nilikuwa naomba angemchoma tu sindano za ganzi.
Zimbwe Junior
Aje kukutana na shughuli ambayo kwenye ligi ilimsumbua mpaka akalala na viatu.
Sasa itamtesa
Ndio shughuli imerudi tena, wamchome sindano ya ganzi ili acheze, ili kikosi chao kitimie. Depo si yupo, Dube si yupo, na Zimbwe arudishwe, na Mudasiri si yupo.
nafasi yake, yupo Boka.
Sasa Boka kazi yake kusafisha mji wa Mwanza kama wale mandege joni wa Mwanza.
Kwa nini?
Wewe mtu miguu mirefu vile atakaba Libasse Gueye, atakaba Elie Mpanzu Kibisawala, atakaba Innocent Yaura, hawezi.
Wanasema miguu mirefu na mbio ndo vitu vyake.
Tusubiri saa 2:15. Mimi sina hofu. Unajua nilichofurahi wachezaji wamesema tunataka mechi 5 na Yanga. Dabi 5 mfululizo.
Wako tayari.
Wachezaji wetu wanahitaji dabi 5 mfululizo na Yanga. Ndio maana mimi naona sina hofu. Wao wamesema mimi Shabani nikinge na nipinge nani? Wakati wachezaji wana hamu, wanatamani, wanataka dabi 5 na Yanga.
Unaona hicho kinaenda kutokea labda.
Saa 2:15 tukutane, na baada ya mechi chukua namba yangu ya simu utanipata, na kesho sisi ndo tutatawala boti za asubuhi mpaka mchana. Wao wanarudi na boti za magogo usiku.
Nilikuwa nasikia unawapiga mkwala pale kwamba turudi na boti hii.
Tayari washafanya booking ya boti za Magogo zinazoondoka usiku. Sisi tunaondoka na boti za kesho asubuhi kuanzia saa 3.
Mnajiamini.
Hatuna wasiwasi. Sasa timu ile Simba, kuna mtu ana hamu ya kukutana na Simba ile mjomba?
Lakini wanasema Yanga gari imewaka, tunamuona Allan Okello, Dube.
Kwenye mechi gani? Huyo Allan Okello.
Tunaona Allan Okello kinara wa assist Muungano, Dube kinara wa magoli Muungano.
Ah, mechi gani? Muungano na nani sasa? Muungano na nani? Eh?
Hao waliopita.
Leo upati nafasi ya kupiga pasi kama vile yule Akaminko kwa sababu umemsajili kakuachia apige.
Ah, kumbe
Leo unakutana na viungo ambao wanaitaka hii mechi. Eh. Wewe unamwona Akaminko tayari kashachukua mkataba nusu ule, unafikiri si anaachia mtu apige pasi aonekane yeye maji.
hawezi kukaza.
Eh, alakazapi tunamuona kalegea. Mbona alivyoingia Sadio Kanouté pale Putin pasi zile hajapiga wala Okello. Wao walitolewa.
Au kwa sababu Putin ana usimba kidogo.
Sio Usimba, amefanya kazi. Sisi hatutaki Usimba wala hatutaki Uyanga. Tunataka wachezaji wacheze. Si umeelewa? Ndio maana timu yetu sisi wachezaji wakicheza, sisi tunafurahi. Sisi hatutaki beki wa timu pinzani apewe hela ili Libasse Gueye apate kirahisi. Sisi tunataka mchezaji wa timu pinzani akaze ili Libasse Gueye apate kazi. Na sisi kwetu jukwani na tunapata raha. Lakini mchezaji anapita kirahisi kama vile akabwi, hamna raha.
Dabi ambayo ilipita tuliona mwalimu alimwanzisha Selemani Mwalimu nje, alafu then akamuingiza kipindi cha pili. Katika hii dabi, wewe unapendekeza mwalimu aanze naye ama atokee kama ambavyo alitokea kwenye mchezo uliopita?
Mwalimu haingiliwi. Lakini ningekuwa mimi uwezo wangu leo, Elie Mpanzu angecheza namba 9, Mwamba angecheza namba 10. Winga Libasse, winga Innocent Aula. Ingekuwa mimi wangepumulia gesi.
Una imani sana na elimu. Una imani sana na elimu
Winga Elie Mpanzu Kibisawala au Elie Mpanzu tunaye sisi. Ukitaka Eliza unaenda kule Jangwani ndo utamkuta Eliza mwenye jina lake. Lakini winga Elie Mpanzu wa Simba, winga Libasse Gueye namba 9, namba 9 Elie Mpanzu, winga Libasse, winga Innocent Aula, namba 10 Mwamba wa Lusaka. Chini yao anacheza Yusuf Kagoma.
atoki.
Ah, baba wataita maji mma.
Sawa, tumalize. Hamna ngapi leo katika mchezo wa leo?
Sisi tunachohitaji matokeo. Inategemea na mechi, game plan ya Simba. Kwa sababu mechi za mwanzo zilikuwa ukishinda unaenda hatua inayofuata. Tumeshinda goli moja watu wakasema. Wakati goli moja ndio linalopata mapacha, magoli mengi mbwembwe. Yaani hata mkeo akipata mimba, goli moja linatoa mimba, mengine yote mbwembwe. Sasa goli moja watu wakatudharau. Tukaambia hii tulikuwa katika mipango nani kwenye game plan yetu. Tushinde mechi hii goli moja, mechi nyingine inayoenda. Sasa mechi inayofuata si ndio hii ya tatu? Wao walishinda 4, mechi ya pili wakashinda 2. Leo sasa ndio tutaonesha uwezo wa kufunga.
Leo ndio uwezo wa
Leo ndio tunaonesha magoli yanafungwaje kwenye mechi ya mwisho kuelekea Benjamin ya kuelekea Meja Isamuhyo.
bana, kuna kiu sana ya mataji Msimbazi. Ili taji ambalo lipo leo hapa katika huu mchezo kwenye hii fainali ya Muungano, na shauku ya kulinyanyua.
Simba tunataka makombe yote. Mipango yetu kuchukua makombe yote kwa sababu kwanza tumepoteza miaka 4 hatujachukua ubingwa Tanzania bara na makombe mengi tumepoteza. Then tunahitaji makombe na sasa hivi tunatengeneza plani ya kutetea nchi katika soka. Tumeona baada ya sisi kukosa ubingwa miaka 4 ligi yetu imeshuka kutoka nafasi ya 4 mpaka ya 6. Baada ya kukosa ubingwa miaka 4 timu zinaishia makundi. Kwa hiyo tunataka kuleta heshima ya ligi yetu. Tunajenga timu ya kuchukua vikombe vya ndani, tunajenga timu ya kwenda kuleta heshima kwenye mashindano makubwa.